Have you ever thought about running a successful cyber cafe business in Kenya? Do you know what it takes to run a successful cyber cafe business? Then you got to watch this video. Hello everyone, my name is Pearson Mwambu and welcome to this exciting video on, as the title goes, how to run a successful cyber cafe business in Kenya. How to run a successful cyber cafe business in Kenya. I've been in this business for around now 5 years. Yeah, started around 2017 or so. And over time, I have accumulated a lot of experience, knowledge and skills on how to run this business successfully. And now I can say that I can run this kind of business anywhere in this Kenya or perhaps anywhere in the world. But I want to give you a perspective within the geographical location of Kenya, because this is where we are best. Najua kwamba bila shaka nyinyi nyote kwa njia moja ama nyingine mmeweza kuenda kwenye cyber cafe kwa ajili ya kuweza kupata huduma. Na wakati nilikuwa naongea na wenzangu wakawa wananiambia kwamba wale ambao wako katika shughuli za biashara, especially hii biashara ya cyber cafe, tunajua kwamba tunaishi katika ulimwengu wa kidijitali zaidi. So wakati naongea nao wakasema wanakuja wanataka niwapatie mafundisho. I've been training most of them, giving them, kuwapatia maelezo kuhusu biashara hii namna gani, kwa sababu wanakuja kwa ofisi zetu, tunaziita ofisi kwa sababu huko ndiko sisi tunafanya shughuli zetu. Wanakuja kwa ofisi zetu wanasema, bwana, sisi pia tungependa tuanzishe biashara kama hii sehemu fulani, sehemu kwingineko. Sasa wanakuja kwa ajili ya kupata mafundisho. Sasa lakini biashara yenyewe ni more practical. Sasa nimekuwa unaonyesha vitu ambazo zinahitajika here and there, requirements, what we need to do, unahitaji kufanya nini, unahitaji kuwa na kitu kama gani na gani, ulianza namna gani. Hayo ni baadhi tu ya maswali ambayo wengi wao wanauliza, na nimeweza kutrain. Kuna wengine wameweza kupitia katika mikono yangu, wanakuja hapo kama mtu ajui kabisa from zero, nimetrain kwa mwingine kuanzia akiwa mwanafunzi wa kompyuta, anakuja hapa namfundisha package mpaka hadi nikamwajiri nikampatia kazi, lakini baadaye pia nikumchallenge kwamba wewe pia unaweza anzisha kitu kama hichi na ukaingiza hela. Kwa hivyo wengi ambao nilikuwa naongea nao wakani challenge kwamba kwa sababu saa hizi tuko katika Mwambu TV kwamba nitengeneze video ya mafundisho, na mimi nikaona hiyo challenge ni nzuri kwa sababu badala ya mtu ambaye ako katika sehemu zote duniani ama sehemu yote nchini Kenya anataka kuanzisha biashara kama hii, anaweza ona, anaweza tizama, anaweza kupata haya madini ambayo tunayaita sasa, ili kwamba aweze kuanzisha biashara kama hii ya Cyber Cafe. Nimejaribu pia biashara moja mbili tatu hapa na kule, lakini kwa leo nataka nikuletee haya maelezo. Hii ni masterclass on how to run a cyber cafe business in Kenya successfully. Biashara yote ile ama hii ambayo naizungumzia ya cyber cafe, ukiishughulikia unaweza ingiza hela kibao, kwa sababu za free market, ukioperate at optimum mambo yanakuwa sawa sawa. Kwa hivyo I believe niko na resources za kutosha. Kwa hivyo kaa mkao kula, tuanze safari. Yes, na kama mwalimu niko nimejipanga kabisa, ama practical teacher, na pia niwaeleze kwamba kuna program kwa mfano ya inaitwa KYOP, Kenya Youth Employment Opportunity Project, ambayo imekuwa funded na World Bank. Tuko tuna partner nao. Hii program wanatoa maelezo kwa yeyote yule ambaye angependa kufanya biashara hivi kwamba kama unataka kufanya biashara ya welding, unajua kuna tofauti kubwa sana ya mtu vile mtu anafundishwa shuleni na kwa ground, kwa field. Unaweza jifundisha kule shuleni, usome everything, uandike project proposals na nini, ufanye business plan, lakini unapokuja kwa ground mambo yanakuwa tofauti kabisa.
Kwa hivyo kwa kupitia hii program ambayo tuna partner nayo na World Bank, wametuletea wanafunzi, mtu yoyote ambaye ako interested katika kufanya biashara kama ambayo tunafanya, kama ni welding, anakuwa attached, anapewa kile ambacho wazungu wanaita apprenticeship. Yani hauendi shuleni, hauendi darasani, lakini unakuwa attached kwa mtu ambaye anafanya biashara kama hiyo, anakufunza practical skills na vitu ambavyo you need to do, alafu kuanzia pale unakusupport wewe, unakuwa unaendelea na biashara. Kwa hiyo walikuja wakatuassess, wakaona tuko sawa na vile tunapeana mafundisho, tukasema we are good to go, tukaletea wanafunzi, tunawapatia madini wakitoka pale. Kuna wale ambao, kuna kijana wangu kwa mfano Collins Wesonga ameanzisha cyber cafe yake inaitwa Wekosa Solutions, doing very well and we are happy about it. Tulimfundisha from zero, scratch kabisa. Alikuwa mwanafunzi wa kompyuta, tukamfundisha, baadaye tukampatia kazi, tukachapa naye kazi kama mwaka mmoja unusu hivi, kumchallenge kwamba wewe pia unaweza anzisha kitu kama hii, baadaye ujisupport mwenyewe, na kweli akaingia aka take up the challenge. Saizi he is doing well. Kwa hivyo kwa haya maelezo ambayo nataka nikueleze, utafaidika sana. Kwa hivyo come kaa kula, sit back na tuanze safari. Title yenyewe ni how to run a successful cyber cafe business in Kenya 254. Yes. How to run a successful cyber cafe a business in Kenya. Na cyber cafe ni biashara yoyote ile, ni kama biashara yoyote ile nyingine. Iwapo because pale tuna offer services and also products, because the distinguishing in business, either you are offering services or you are producing a product, na kuna factors zote ambazo una consider unapoingia katika biashara. So unakuwa na advantage fulani. Kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza determine kama unataka kupenyeza katika biashara fulani, kama unataka kupenyeza katika biashara fulani, kama utakuwa successful ama pana. Biashara yote ile lazima uangalie kama are you the first person, utakuwa na advantage. If you are the first person katika cooperate biashara, of course utakuwa na advantage kuliko mtu yoyote, kwa sababu utaingia katika area, unaingia katika area fulani, wewe ndio kwanza pale, utakuwa na hiyo advantage. Of course utakuwa na monopoly. Kwa hivyo you can be the first sehemu fulani, una enjoy monopoly, unakusanya hizo hela zote, kwa sababu kila mtu ambaye anataka services hizo anakupata kwako. Lakini sasa hii pia ulimwengu ambao tunaishi sasa hizi, hakuna vile unaweza kuwa wa kwanza, but kama uta happen kuwa wa kwanza utakuwa na advantage. But katika ulimwengu wa saizi, vile biashara ambao unafanya, of course kuna mtu ambaye already washaanza sehemu zile. There's no virgin place ambapo unaweza sema kwamba biashara hakuna mtu ambaye ameenda pale kwamba wewe utakuwa wa kwanza. Kwa hivyo biashara ile, kama utakuwa wa kwanza utakuwa na advantage. Kingine pia, make sure are you the best? This is number 2. You have to be the best. Yes, if unaingia sehemu fulani, of course hii imehappen kwamba now you are not the first one. The first one hii tume rule out. You're not the first one. If you have to be successful, umeingia katika biashara fulani ama sehemu fulani, kuna watu already, the people who are, you have competitors, people who are also in the same business, then you have to find out on how you are going to be the best. Lazima upige kazi, ukunje shati, uone how you're going to be the best for you to get noticed. Unajua unapokuwa the best, kama mko watu 10 alafu unakuwa the best, of course the best person utakuwa noticed. So strive to be the best, of course, katika among your peers ambao mnafanya nao kazi. If kuna several cyber cafe businesses pale, then ukistrive uwe the best, of course wananchi wata notice. Tutaangalia how you can now be the best. If you are in a katika uwanja mwingi sana katika eneo shopping center ama town, na kuna people, a lot of cyber cafes, of course Unapotembea una katika towns, mi najua wewe umeshuhudia, unapita kuna cyber cafe hapo, nyingine hapo, nyingine hapo, nyingine hapo. Now how do you distinguish, how do you become the best among them, zile ambazo watu watakuwa na refer kwamba unataka huduma fulani, then go kwa fulani. Kama sisi pale sisi tuna operate katika shopping center in my area of Mayanja, na cyber cafe yetu inaitwa, tuko na mbili, kuna moja inaitwa Cyber Sky ambayo ni ya juzi ya launch last year, na kuna ingine inaitwa ICT Headquarters. So hapo ndio mimi mwenyewe niko, lakini kuna branch yetu inaitwa Cyber Sky. So you have to be the best, of course. Strive to be the best among your peers. Then of course wananchi will notice, clients will notice, and you're gonna be the best. You're gonna be successful. Then number three, you have to be different. These, ladies and gentlemen, applies to all forms of business. Yani these criteria, hizi vitu vitatu hivi katika biashara yote ile ukizizingatia, of course utakuwa sawa. Iwe ni butchery business, unaoperate butchery, kama wewe ni wa kwanza katika hiyo sehemu, utakuwa na advantage, utakuwa na watu watakuwa wanakuja pale, na kama uko katika watu wako wengi na uwe the best, of course watu wana notice kwamba butchery fulani wanaofa nyama nzuri, cyber cafe fulani wanaofa service nzuri, ukienda kule wanakutreat sawa sawa na vitu zao ziko sawa sawa, ukitaka kukusaidia kitu wanakufanyia sawa sawa, internet yao iko sawa sawa. Then different, so different kama una utofauti, wenyewe wanaita USP. USP is unique selling point. Hii unique selling point bwana, what makes you different from the rest? What differentiates you from the rest? If you are offering cyber cafe services, for example, what makes you different from these other people that wako? Kuna ma cyber cafe nyingi mtaani, lakini what makes you different? Is it the arrangement of the area? Is it how you serve your customer? Is it the high internet speed that your cyber cafe has? Is it, yani, what makes it different from the rest? So hizi factors hizi tatu kwanza ndio za determine mostly, zitakuwa na effect on you, any business, any type of business that utajaribu kuifanya katika eneo lako, kwamba je, wewe ni wa kwanza katika ile area, wewe ndio bora katika ile area, ama utofauti gani ambao wewe unajaribu kuofa katika biashara yako. Sasa having tried to understand what are some of the vitu factors ambazo zita affect your business katika mtaa ule, nataka tuendelee mbele tuangalie now to dwell katika mambo ya cyber cafe business, to narrow down to cyber cafe business now. Cyber cafe, right now we are living in the digital age, ulimwengu ambao kila kitu kinakwenda we talk about e-government, talk about e-learning, talk about e-commerce, everything is going digital. Na anything saizi unataka kuapply kazi, walimu saizi ni kuapply kazi digital. Yaani kila cyber cafe, every person, every human being, I can dare say, will require the services of a cyber cafe. So watu wote wanaotembea, mimi wanaona kama those are clients, kwa sababu watakuja watafute, wanataka photocopy services, wanataka labda wako na watoto shuleni, wanataka kwa mfano saizi mtu ako na mtoto shuleni anataka mtu ajoin, anataka sijui kufanya kutoa statement, M-Pesa statement. So everything is digital. So watu wako, umeona, wananchi wako, we talk about the power of many. So watu wako wanahitaji hizi huduma zako ambazo wewe unaweza toa. Sasa ni wewe mwenyewe kujipanga, uone hawa watu ambao watakukujia umejipangaje kwa ajili ya kuweza kupata services zako hizo za cyber cafe. So we want to take now a model kwamba ndio umeingia kwenye soko fulani. Of course nataka tuondoe, we are now getting into the cyber cafe business, ume acquire sehemu. So nataka to dwell in zaidi In matters marketing, we've got what we call the 6 P's of marketing. 6 P's of marketing. 6 P's of marketing. So we're talking about the 6 P's. Those are 3, 4, 5, 6. The first P is place. Yes, place, place, place. And here we are talking about location. Location. Location matters a lot in matters business, and especially cyber cafe business. Wakati naanza anza naingia katika biashara hii ya cyber cafe in 2016. 2016 kijana tu sijai jaribu biashara. Unajua most people fear business. So naingia kwenye biashara, sijai jaribu biashara na inabidi sasa nianze kutafuta nyumba. Location, kupata duka mazee ni noma. Yaani kupata sehemu ambayo iko strategically located. Hapa tunazungumzia kuhusu sehemu ambayo iko strategically located kwa watu ambao wata consume services zako. Ideal place ambayo this type of business inaweza fanya vizuri ni karibu kwa mfano na institutions, kwa mfano shule, marketplace, talking about government offices. Hawa ni consumers, major consumer schools, kwa mfano institutions, universities. Hawa ni watu ambao na sehemu ambayo kuna makazi ya watu, watu wako ni sehemu ambayo kutakuwa na traffic kubwa ya watu wanaokuja kwa ajili ya kutafuta hizi services. Sasa kwa mfano shule watataka mambo ya photocopies, mambo ya watu kwa wengi. So hiyo pia itamata kabisa katika kuweza kupata hawa watu upande wa place ambayo iko strategically located. Je, ni sehemu ambayo people can walk in? Because kuna wakati in my area ni mai ilocate katika sehemu ambayo kwa gorofa, umeona, ndiyo kupata room ilikuwa shida. Nikasema nimetafuta gorofa, nyumba ilikuwa first floor, mtu anakuja hivi anatafuta, lakini nikawa sipati clients kwa sababu hizi ni services ambazo mwananchi upande wa gorofa na nini, kama ni story building umefungua gorofa, sehemu ambayo watu hawajazoea. Kwa mfano katika jijini kwangu ama sehemu in my marketplace, kwa sababu nilikuwa nimesema if nikifanyia branding nimeweka signpost sehemu fulani inaonyesha kwamba photocopy inafanyika huku. Iwapo kuna mtu ameweka pale, ako na kaduka ameweka pale chini, ameweka photocopy etc. Alafu wewe labda uko hapo kwa ghorofa, huyo atakubeat hands down, uwe uko na mitambo aina gani, because now ni sehemu mtu anaona ni convenience kabisa. Hii type of business, kwa mfano ukilocate karibu na barabara, pahali kuna traffic ya watu, a place where somebody can just walk in, photocopy anatoka, kuliko aende atafute, unaona signpost inaonyesha photocopy services or cyber cafe services, aingie kwa ghorofa kule. That can only work in town ambapo watu wanaweza jua kwamba okay ni hapo, sababu room hapa hazipatikani ama kuna ingine wapi, so anaweza ingia pale, anaweza kutafuta services. Kwa hivyo location matters a lot, na nilikuwa kule nikamaliza miezi 2, nikaona hapa ni noma, I'm not getting clients, the traffic people, watu hawakuji, nikaona hapa ni noma, so I got to change na niweze kutafuta location nzuri, sehemu ambayo kuna watu, na baada ya kuingia tu pale nikaona change, because unataka kuwa sehemu ambayo hata kama nje unaona saa ingine, because hii ni biashara ambayo inafanya in seasons, unaweza kuwa umetulia, lakini ukaona tu kwamba watu wameingia. So upande wa location matters a lot. Make sure that umepata sehemu, na hapa ndio unajua kuna drama, because kuna maduka ingine, so inabidi ukuwe standby. Watu wako to kumonitor bwana, nyumba fulani labda kama mtu akihama uichukue, na hata kama kulipa deposit sehemu fulani sometimes 6 months whatever, so ili kwamba usecure hii nyumba hiyo itarudi, hiyo pesa itarudi, lakini ukipata tu sijui umejificha wapi huko, mazee ni noma na utapitia hard time sana. So place, location is key, is number one. Umeona?
So we're talking about now here the number two ni products. Hapa ndaweka pia na services. Wacha ni hizi list, alafu the more important ones, the physical appearance of your shop, for example, of the shop. Hii ni free mafundisho ya bure kabisa tunaweza kutoa. Nyingine ambayo tunaweza angazia hapa ni pricing. I think these are the most important. So product or services, kuna services nyingi sana hata ambazo huwezi ukazimaliza. Apart from the ordinary ones ambazo tumezoea za photocopying, za printing services, za internet services, una design labda uko na umetengeneza maripoti hizo normal one, but ukiingia deep sana unaweza, kuna mambo ya PlayStation games nini, so kuna array of services. Ni mwenyewe tu kuendelea ku diversify. Talk about computer training, unafundisha wanafunzi masuala ya computer, unaweza ingia mambo ya programming. Yani wewe mwenyewe tu ni kudiversify tu, yani ni uwanja mkubwa ambao unaweza amua kwamba unataka kuintroduce issue gani. Kuna watu ambao unaweza amua kujifundisha, ama mtu akisha kupata tips mambo ya edit, yani kuna a lot of the digital space is so big. Kwa mfano, if you learn about a software, a certain program, talk about kwa mfano designing of buildings, kuna software zingine zinaitwa Archicad, whatever. So mtu ukijifundisha na u diversify hiyo area yako, mambo ya online writing, whichever, so center yako inaweza kuwa ni center ambayo unaweza fanya vitu vingi sana if you take up this challenge, if you take up the opportunities ambazo zinajitokeza kutokana na digital space. So upande wa products and services, very ni wewe mwenyewe tu kuangalia ni vitu gani ambazo unaweza fanya. Wewe unajifundisha, unaona picha, actually let me introduce it, passports, so unakuwa free na mtu ambaye uko na open mind on learning new things. Ukiwa kuna kitu ambacho clients, of course clients ndio watadetermine sana, kwa sababu if you unakutana na clients wengi sana ambao wanaulizia certain service, then you have to put yourself in a position kuweza kuioffer kama wanakuwa wengi. Kwa mfano kuna time wakati when I started, I didn't know much many of the online stuff. So mtu anataka kuja kuregister kampuni, vitu nyingi sana ukiingia online, hata ukigoogle to how to do this, so unajifunza how to do this program. Ukishajua unaanza kula hizo pesa. Kwa mfano the area ya mnao mambo ya kuregister business, mimi ndio mwenyewe sasa. Watu wakija hapo, yaani wanakuwa assured kwamba mambo yatakuwa sawa. I've registered many business companies, whichever. Talk about filing returns, talk about kama ni mambo ya walimu, TPAD na TSC applications ziko nyingi. So if unakuwa una handle customers wako vizuri, mambo inakuwa sawasawa na unaweza kuwa na rich clients base, unakuwa wengi sana. So upande wa services and products is upon you now kuweza kudiversify, na ukikuwa mtaalamu wa mambo mengi, the more you know, especially on the digital stuff, because zingine hizi small small stuff za typesetting, photocopying, these are just ordinary stuff. But if una diversify, unafahamu vitu vingi, na mtu anapokuja kwa cyber cafe huwa anajua kwamba amekuja kwa mtaalamu, yani kwamba huwa hawashindwi. Hiyo mambo ya simu tu, simu imemshinda na nini, na watu wengi sana sasa hizi wako katika mambo ya smartphone etc. Hizi ni opportunities, ni wewe mwenyewe tu kupanua uwanja wako, urefu wa kamba wako. Wanasema yani noa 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 kisu ule nyama, yani noa kisu ule nyama, nyama ipo, ni wewe mwenyewe tu kunoa kisu na ule nyama. So upande wa products and services, we cannot list them, there are so many. Ni wewe ukienda pahali ukienda sehemu fulani, kwa labda if you visit several different cyber cafes zile ambazo ziko advanced, uone, ah, these people are offering this service, hii service inapatikana online, how can I do it? Iko nafanyaje? Mtu anakushow, anakuonesha hapa mbili, hapa mbili, take it up, go and introduce it na mambo kama hayo. Every Government service in Kenya now is on wamemove kwa digital space, so you can do them online. Japo umesema kwamba you can do them, watu wanaweza jifanyia kwa simu, lakini most people of course wako afraid about technology. So ni sisi ambao tuko katika cyber cafe kutake up hiyo kazi na nini. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa sana kwa watu wote. So we want to move to the next one. Yes, on matters to do with the physical appearance of the shop, this or of the cyber cafe, it basically talks about how you have arranged your office, the cyber, in a manner that it's friendly or is organized. So you got to arrange your office. Nafaa upange ofisi yako ikae katika hali ambayo customer or client anaweza pata service zako vizuri na inapendeza pia. Mtu akija anaona lakini sio kama maarrange tu umepiga piga tu mbao mbao tu magogo nini. Kwa mfano katika ofisi yetu kama ambavyo tutakuonesha katika video ya baadaye, samahani, baadaye ni kwamba tumeweka sehemu ukiingia pale unaweza enda kwa counter ukahudumiwa, kama unataka photocopy ukapeana kitu chako ambacho unataka kufanyiwa photocopy, service ikafanyika pale, unamalizia, unaenda. Na kama we ni shughuli zako ni nyingi, unakwenda unakaa, tumetengeneza kiti cha mteja pale, mteja anaketi hapo hivyo anatizama runinga hapa, anafuatilia kama ni habari ama ni burudani anapata huku akishughulikiwa. Na kama ni mtu ambaye anataka kushughulika mwenyewe kwa mtandao nini, kuna viti kule, kuna chumba hasa tuko na afisi yetu upande wa mbele na upande wa nyuma. Sasa anaweza enda pale akakaa akatulia akafanya mambo yake, kama mambo ya writing ama anataka kufanya mambo yake kwa mtandao private, kuna chumba, kuna room yetu pale kama ambavyo utaweza kutizama. So iweke katika hali ambayo inapendeza, mtu akija anaona hapa watu wako organized, watu wamejipanga na wako serious na kazi hiyo. Ni katika upande wa physical appearance of the place. Another P nyingine ambayo ni ya maana sasa hapa hivi ndio ya maana ni pricing. Pricing, jinsi ambavyo utaweza kuwacharge customer wako. Mteja ni mfalme. Na katika hapa upande wa pricing, hii biashara ni biashara huru, especially service ambazo, huduma ambazo ni za kimtandao. Service mtu namrejestia kampuni, unataka kufanyia application online, haiko na fixed price kwa sababu we are living in the free market. Hakuna ati kama unauza kwa duka mkate kwamba nipe mkate, mkate tunajua ni shilingi fulani ama hapa. Hii ni huduma, kuna basically zile photocopying, au kama unaweza agree kama photocopying kwa shilingi fulani, kama ni bulk nyingi unaweza amua kwa shilingi fulani. Lakini eneo huru ambalo napenda sana ambalo unaweza jiingizia hela ni upande wa unapopea service zingine, kwa mfano kama za kimtandao, fanya application mbalimbali, una applyia mtu passport, una apply mtu good conduct, kuna amount fulani hapo hivi ambayo imejiweka, lakini service zingine ziko in depth sana ambazo mnaongea na mtu na unaweza kamata mtu mtoza mtu kama hata 5,000 10,000. Kuna mwingine alikuwa anani challenge juzi katika upande wa kuandika ma proposals or project. Upande wa proposals you can charge as the way you want. So ni mna agree na customer na client kwamba huyu naenda kumcharge kiasi hichi ama kiasi hichi, mimi huwa na charge bei yangu ni hii. Hii ni kama kazi ya uwakili. Mtu anaenda kutafuta huduma za wakili, anakuuliza mimi nitakucharge pesa hii kwa ajili ya kwenda kuwakilisha. So hii pia inapoingia katika upande wa kufanya kumtoza ushuru pesa ni kumwambia kwamba mimi nitakucharge pesa hii, uko sawa? Mnaweza amua kubargain hapo hivyo, mkutane katikati, mtakuwa sawa sawa. Lakini ni free area ambayo mnaweza ongea na ukaingiza hela nyingi sana. Mimi napenda hiyo upande wa online services kwa sababu hapo ndio mkaso mnaweza deal na customer wawili watatu, uko vizuri. Yaani customer anaweza kuja wa kwanza, nataka afanye application fulani fulani, nataka passport nini, unajua hapo kwanza nimeshaingiza 1,000 yangu. Mtu anataka mwingine anataka kufanya shughuli fulani, hii nishaingiza pesa fulani. Kwa hivyo unapokuwa more knowledgeable, more skilled, the more you make money. Sasa ni free market ambayo you can make a lot of money. Kuna watu wengine mpaka watu wanataka kuandikiwa ma thesis. Kuna watu ma thesis, kuna watu wanakamata mpaka 50,000, 60, 30. So ukikuwa vizuri, kuwa knowledgeable na umekaa vizuri, Especially uwe umeendaenda shule kidogo, unaelewa mambo ya proposals, kuandikia watu business plan nini. Unaweza kuwa na clients wengi sana. Then mambo hayo unacheza nayo tu, kaa tu kwa kompyuta yako, kwa laptop yako tu, unashughulika, ufanye research yako hapo kando nini tu, tumia bundles kidogo, lakini bongo lako unaingiza hela. Kwa hivyo with upande wa pricing you can make a lot of money. Ni free area ambayo wewe mwenyewe tu ni kuchangamka na kuchukua hizo fursa. Ndio maanake tunasema kwamba noa kisu ule nyama. Kwa hivyo nyama ipo kubwa, is a steak, yani ni kama steak. Ni wewe mwenyewe kuingia hapo hivyo unasema nataka nikate kiasi gani. So hiyo kukata kiasi gani ni ile knowledge na skills ambazo uko nazo. So hizi ni ma important factors za kuconsider unapotaka kuingia katika cyber cafe business. Sasa kuna vitu kadhaa ambazo pia lazima ufanye katika hiyo biashara yako. Kuna kitu kwa mfano issue ya branding. Branding. Area yako lazima ijulikane bwana. Area yako lazima ijulikane, watu wajue kwamba hizi services zinapatikana hapa hivi. Kwa mfano, kuna watu tu bado waja, mtu anapita hapa hapo, mnapeana maandika hapo kabisa. Kwa mfano katika mlango wetu japo tumeandika pale juu ile cyber, mtu akiwa mbali huko anajua kwamba hey, tuko visible kabisa, cyber cafe, photocopy, passports na mambo yote ya online services. So lazima uifanyie branding na watu waweze kuifahamu. Tunazungumzia kuhusu pia hata online presence on social media etc. Unaweza take up those and those take advantage of those platforms na uweze kumarket. Kwa hivyo ufanye upande wa branding, lazima your physical, your appearance, your watu lazima clients wakufahamu. So andika bwana, kwenye umekudesignia vizuri, watu wajue kwamba akisema pale mtu, kwa sababu mtu nikiwa na travel naenda sehemu fulani, if I'm a new person, achana mtu ambaye labda umezoea sehemu fulani kwamba kwa fulani ndio kunapatikana hizi services za photocopy, za lamination, scanning etc. Nataka mtu, nimekuwa mgeni, nimeshuka katika eneo fulani, nataka hizi services za photocopy za nini, naangalia cyber. Kama umejificha hujaandika pahali fulani, of course will miss out. Lakini kama kuna mkiwa mko watatu hivi ama mko kadhaa katika area na mwenzako ameandika hapo photocopy cyber cafe, amefanyia branding ya kisawasawa, of course atakubeat hands down. Unaweza kuwa una offer the best services, wewe ndio bora sana katika eneo hilo, lakini sasa kwa raia wa kawaida, mtu mwingine ambaye anakuja hivi ameingia pale anataka hizo services, huenda asijue. So akiwa ameshuka sehemu hiyo, anaangalia wapi hapa hivi, can I see a cyber cafe? Anaona ndio hiyo imeandikwa pale, anaingia pale. So upande wa branding lazima uweze kuchangamkia. So ukishajua upande wa branding hapo, mambo yatakuwa sawa. Hii ni kunasa, yani unajaribu tunataka kutengeneza kitu kama funnel, eh? Kitu kama funnel ili kwamba watu wote wenye wako wanapita wanafaa wakujie. Kitu ambacho kingine ambacho nilikuwa nimesahau kusema hapa nyuma upande wa pricing, eh? Upande wa pricing kama ilivyo kazi yote ile, kwa mfano acha nichukulie kazi ya uwakili, kuna lawyers ambao wana charge heavily, yani millions, ili tukwenda kurepresent kotini, na kuna wengine ambao of course they charge less, ama ukienda of course bei yao iko chini. So value yako ni wewe mwenyewe kuidetermine, ambayo itakuwa determine na how knowledgeable you are, how skilled you are na nini. So wengi ambao ni wazito inadeterminiwa na the many the watu, ukubwa wa maclients ambao wanaserve. Sasa hapa hivi ni kiborrow maneno ambayo of the late Mutula Kilonzo kwamba upande wa clients kwamba the more you charge them, the more they love you. Yani clients hawatalalamika kwamba uko umewacharge more. In fact wanasemekana kwamba wana take pride kwamba pale bwana ndio service bora, my lawyer, my advocates charged me much but is the most expensive but ana offer service nzuri. Kwa hivyo usiogope kuitwa expensive. Hata mimi mara ya kwanza labda wanasema hapo kwamba wacha niseme niweke hii bei ya chini kwa sababu watasema mimi baada ya kufanya fanya hizi shughuli na kupata more experience and more knowledge, sijaona watu wakilalamika. I don't think I'm cheap kwamba naeka bei ya chini. Hapana, na defend why we charge pesa fulani. So usiogope pia Kuitwa kwamba uko expensive au nini, hapana, justify kwamba hakuna mtu anataka kitu cheap na nini. So you might be expensive but you're offering the best, then charge them. So the more you charge them, the more they love you. Tunaendelea na safari. Sasa tunapokuja kurun successfully, of course kuna vitu ambazo labda tutaanza kujiuliza, how much do you need startup capital? Startup capital kwa mfano, startup capital. Nataka nizungumzie kidogo kuhusu customer service. Customer service. Nataka nizungumzie kidogo kuhusu pia hardware and software. Talking about, nataka nizungumzie kidogo kuhusu, nianze na wapi? Nianze na wapi? Startup capital, startup capital. Tuseme kwa mfano sasa umeshapata chumba kizuri ama location yako iko sawasawa na unataka kuingia in. Katika biashara wengi wana advise, unajua ukiingia ukiinvest hela yenyewe, wana advise kwamba start small, eh? Of course, yeah, start small. Start small while thinking big. While thinking big. Yani nizaanza mdogo, ndio niko skilled. Na tunajua kwamba wote tuko na, hatuna mihela nyingi sana. Hatujaridha, hatujatoka katika familia za kitajiri ambapo unaandika business plan alafu unaandika budget hapo, because if you want to have an established cyber cafe, of course we need almost 300,000 kule. But hiyo isikuvunje moyo kama bado hujaanza. Sasa unaweza anza mdogo, start small then grow pole pole, because as pia you are growing, you are building the client base, client reservoir, yani wengi unazidi kuwanasa watu wengi kuja kwenye kikapu chako. Umeanza pole pole. Nakumbuka mimi pia sikuanza, I had just one laptop ambayo nilinunua zamani, nilikuwa nibuy 2014, nikapewa kompyuta mbili hivi, nikaweza kuacquire lamination machine kadogo hivi, kuna mtu alinizawadi, alinipatia. So lamination machine nikakuwa nayo, baadaye nikajikaza nikanunua binding machine. Bora tu uko na hizo. Kwa mfano niko na printer, tuko hapa kwa startup capital. Upande wa startup capital, of course utahitaji printer which can go for around 18,000. I'm talking about a good Epson printer. Talk about ziko series mbalimbali. So pata printer hapo hivyo, pata lamination machine kwa ajili ya kufanya laminations. Na hii printer of course ukiwa kama utakuwa na uwezo kupata pia photocopy machine, which nyingi zinakwenda kama 70,000 kule, nyingi ambazo zimenunua ziko kule, but hii printer it can photocopy, it can scan, it can print. Kwa hivyo ni vitu mimi baada ya kupata tu printer, sikuwa na photocopy machine, I was doing it, nilikuwa naifanyisha kazi, yani ndio ilikuwa inafanya hizo vitu zote, ina print, ina scan, ina photocopy. Ilikuwa yani ni experience nyingine noma sana, na because resources ziko scarce na hazitawahi tosha. So baada ya kupata pesa fulani, nilipata kama 20,000 hivi, nikawa hizo vitu niko nazo, nikapata hata binding machine sikuwa nimeinunua, lakini niko na laminator, kuna mtu amenizawadi. So nikawa nimepata printer, nikakuwa na 20,000, nikasema hizi 20,000 sasa kazi inakwenda hivi, niko naenda nalipia hiyo niko nalipia nyumba 10,000 because rent ni 5,000. Ehem. Let me write here something. Requirements. Rent ni 5,000, kwa hivyo nikalipa ya 2 months. Alafu after that nikafanyaje? Nikawa nimetumia pesa fulani hivi kutengeneza sehemu fulani, ku brand the area, kuandika andika hapa na kule. Kwa hivyo nikajipata zimeisha. Sasa of course nikawa nikapata printer, niliifanyisha kazi printer, lakini ilifanya kazi nzuri. Iliwachapa kazi kwa mwaka mmoja, ilikuwa saa nyingine naifanyia kazi mpaka ina.
Inachoka, ni kama gari inaenda polepole kwa mlima, because ndio ina photocopy, mtu anaweza, it was a little bit slow, lakini tulikuwa determined kwamba we gonna make it. Na hiyo printer ndio baadaye ilituwezesha tukaweza kupata kusave pesa, tukanunua photocopy machine kubwa, hiyo ikaweza kuiokolea, na ndio hiyo safari imekuwa. So unapoanzia chini, unapogrow, hiyo safari very exciting na unafurahia steps ambazo, because unaangalia nilikuwa sehemu hiyo, nilikuwa na hii na hii, sasa hii nazidi ku acquire hii, nazidi ku acquire hii, nazidi ku improve service here and there. So start small while thinking big, kwamba uko na vitu chache visikuweke chini. So upande wa startup capital iko hivyo. If you can have, for example, 50,000 or just have a printer na uko na nini, mambo iko sawa. So napozungumzia kuhusu hizi machines here and there, I'm talking about the hardware now. I'm talking about the hardware, right? Hardware iko hapa. Hizo ni machines. Hey, you need those machines, computer here and there. Of course, unahitaji kudesign everything kwa ajili ya kufanya sasa. But now after kukuwa na hardware, uko na hardware, you talk about the software now. Software ni akili sasa. Ukiwa na akili hata unaweza kuwa sasa mambo ya, kwa mfano, if ukikuwa na software, talk about now the ability now, yani uko na machines, uko na machines kubwa nyingi kabisa, wewe uko nayo, na competitor wako anakuwa na less machine, na wewe hana photocopy machine, ako na ka printer na nini, ka room kadogo hivi, lakini ako skilled, atakubeat katika game, because kuna client atakuja anataka, hawe haujui, wewe uko na machines nyingi, kuna everything, lakini haujui upande wa customer service, haujui upande wa different kufanya different service, kwa mfano filing returns, mambo ya TPAD kwa mfano ya walimu, sijui kufanya mambo gani, applications mingi, online services wewe haufahamu. Yani upande wa software hauko vizuri. Huyo mwenye amejipanga sana kiakili na kisoftware atakushinda. So as far as uko na machines za kisawasawa, alafu uwe skilled, unakuwa uko vizuri. So try as much as possible to acquire more knowledge, to be versatile, to be knowledgeable in many aspects on how to do many applications, hivi kwamba people can refer you. Ukikuwa na clients wengi ambao kwa mfano ni civil servants au ni watu ambao service zao every now and then wanataka kudeclare wealth, sijui mambo ya returns, sijui mambo ya application gani kwa appraisals, sijui mambo gani. So hizi services zote zinakuwa zinapeanwa online. Sasa wewe ukiwa uko knowledgeable and skilled, hizi services you can make use of it. So make sure that as far as una acquire hardware machines here and there, uko nazo umenunua. Ukikuwa kwa mfano wewe uko umenunua machines alafu umeemploy staff, eh? Na staff wenyewe ambao umeemploy wako less knowledgeable on how to do many of the operation services ambazo clients wanakuja, hauta make. Utaona tu mazee, hizi machine nimenunua lakini sioni faida. So upande wa personnel ambao wako resourceful, wako knowledgeable, wako skilled, very important. So what I usually try to do is that mimi staff wangu wote huwa na take through, huwa najaribu ku make sure that wanafahamu these services. Hizi services na which so na train kwa kila service ya online, apart from the general ones, ordinary ones, photocopy which any person can do, kwamba ni wakuwe skilled, na ukikuwa skilled katika hizi services wataingiza hela nyingi. Usije ukashangaa kwa nini pesa, hatuwezi kuwa nategemea ati photocopy pekee. Hapana, we want many pesa ambazo zinaingia. Ukiingia pale mtu unaona 2,000, 3,000, wamefanyia mtu application fulani, wamefanyia mtu returns, mambo ya yani online services, which ndio area ambayo iko na pesa, walikuwa na deal na mtu business plan nini, wakiwa knowledgeable they'll make you a lot of money, but if they are not knowledgeable, utaona tu kama kunakuwa na hela chache sana. Kunakuwa na hela chache sana ambazo unakuwa nazo. Upande wa customer service, customer service inaendana na upande wa software because okay, mteja, kuna huu msemo wa kawaida kwamba mteja ni mfalme. Na mteja, hawa wateja, hawa wananchi ndio wanaleta pesa kwako. Umeona? Hao ndio matajiri wako, hao ndio wanafanya unaishi mjini, hao ndio wanakuletea pesa. Kwa hivyo ile shilingi 5, ile shilingi 10, very important.
Yaani customer anapokuja hapo hivyo lazima ni mtu ambaye wao wanasema kwamba we are not making a customer is not doing us a service. Sisi baba is not doing us a favor, or we are not doing a service, we are not doing a favor to a customer by of offering our services to him or her, but a customer is doing us a favor. Remember that uko in a competition, kuna wengi sana ambao wanaoffer hizi service, kwa mfano za cyber. Na how do we distinguish kwamba waje kwako waache kwa fulani? Sasa ni upande wapo wa customer service. That's why mpaka sehemu zingine ukienda benki zingine, if you are so good they can talk about kukununu, kuna kasoda, kuna kinywaji. Hizi ni ofisi zingine ambazo ukienda za kubwa kubwa hizi unaweza pata kinywaji pale, wakuwekee kinywaji ili utulie. Sasa hapa hivi how do you serve customer? Na ni the basics tu. Mtu clients huwa wanapenda kwenda pale ambapo wanakuwa appreciated, yaani anaenda sehemu ambao anakaribishwa, anaonyeshwa heshima. Umeona, akishafika nimetembea kwa maduka kadhaa, kwa mfano ya Wahindi. Ukitembea hivi, ukitembea kuna maduka sehemu fulani unaona there's a difference. Ikitembea katika mji, kwa mfano nichukulie mji wa Bungoma mfano, kuna bookshops fulani hapo hivyo wameweka staff wao wengine nje, yaani ukipita hivi karibu customer wanakukimbilia, wanakunyakua. Sasa unapokuwa upande wa customer service na pia ukienda nasikia upande wa Kenyatta Market kule Nairobi, kuna watu ambao wako ni wataalam katika huu upande wa masuala ya nywele, because pale kuna watu wanakuja wanapark up magari, wanatafuta customer nini, wanataka kuingia ama kutengeneza nywele, barber shop na mambo ya salon etc. So kuna timu ambayo iko pale kwa uwanja, unafika tu hivi customer washakimbia, "Karibu sana, karibu sana kwenye nini salon yetu." Wewe mwenyewe ndio pale unasema, "Ah, nataka nilikuwa namtafuta Njoki. Njoki nini salon yake ndio wapi? Kuja nikupeleke kwa salon yake." Ushafikishwa, yeye anajua wewe unataka Njoki, lakini anakupeleka kwa salon yake, anakwambia, "Customer, karibu hapa hivi, tukufanyie anything, unataka tufanyie nini? Tukupatia services nzuri kwa bei poa." So wako very aggressive. So ukiwa aggressive hivyo wewe unasema, "Ah, anyway, nilikuwa namtafuta Njoki na labda kama yuko, let me try out on this." Sasa upande wa customer ni lazima ukuwe aggressive katika hii field. Katika area yote ile lazima ukuwe aggressive. Iwe ni kunacheza mpira au ni ukikaa ukimalamala, hamuna. Watu wanataka watu ambao wanawachangamkia na etc. So customer, mteja ni mtu wa maana kwa sababu inaleta pesa kwako. This is what I usually tell my staff, na huwa najaribu ninakuwa mstari wa mbele sana ku practice. Customer anapokuja katika cyber, tusijidai tu tuko busy na nini, kwamba tuko pale uko na shughuli zako, ili akuja aseme nifanyie photocopy nini nini. Hapana. Customer anapo step tu pale, hata anapoonekana tu pale nje anakuja, hata anajaribu kusuasua because we live in a place ambayo kuna competition, nataka kwenda wapi ni customer, karibu karibu na nyumba. Unaanza unamuengage hata kama niko busy nafanya, hakuna cha kuwa busy, umeona? Hakuna vile ati kwa sababu ati kuna wale ambao nawahudumia, customer akuja hapa atulie. Hapa sio kama benki kwamba ufike utulie alafu kwa sababu utakaa na namba uitwe alafu ndio uende kwingine. Hapana. Customer akija alafu anaona hapa hashughulikiwi, at least akuwe engaged. Sisi anapokuja kwanza akaribishwe, karibishwe ndani, customer karibu, tukufanyie shughuli gani? Si kwamba unatakaje ama unataka, hiyo sio lugha ya customer. Mteja ni mfalme. So customer, tukufanyie shughuli, tukufanyie shughuli gani? Nataka kitu fulani, application, kama ni photocopy, hizi vitu za haraka haraka anashughulikiwa. Na kwa sababu sisi tuko na staff kubwa tu, watu watatu hivi, bwana mfanyie kitu fulani. Na kama ni service ambayo inahitaji some ni process fulani, kama kuna mwingine unamfanyia kwa mfano online services nini, ni customer karibu kiti, karibisha kiti, atulie hapo hivyo, leta vitu zako. So relax tu dakika chache, unamuengage, ushamuengage, unadeal na huyu, anaona ako katika process ya kushughulikiwa, lakini client afike haujamuongelesha, yani uko tu zako, wengi ama akishamaliza aende zake, hapana. So sisi tukishamserve namna hiyo, amekuja ushamshughulikia, hata kama ni photocopy anakupatia pesa nini, unamrudishia change, kumwambia asante. Yani hizi vitu za nini mpaka hapo mnaserve watu vizuri. Sasa unapokaribisha customer, hizi ni Tabia za kawaida za Kiafrika, hata ukienda kwa boma watu wamekuangalia tu inakuwa sio friendly, lakini ukienda hapo hivyo unakaribishwa karibu, ukishamaliza shughuli zako na unalipa hapo, asante sana, anaondoka basi. So mteja ni mfalme, na katika timu yangu mimi huwa tunaweka kwamba customer first, employees wanakuja second. So customer first, employee second. So customer awe happy, mteja awe happy, awe happy kutokana na huduma ambazo amepewa, kwa sababu hiyo mteja atakuja tena, huyo mteja ndiye atarefer mwingine. So most kwa hii kazi huwa inafanyika kwa ajili ya referrals. Unaona mtu anakupigia, bwana, nimepewa namba hii na mtu fulani amesema nifanyie shughuli fulani, ama nimeambiwa nimepewa hii namba, nilikuwa nataka kuapply kitu fulani nikapewa hii namba. So kama ulimhudumia mteja vizuri, ataambia mwingine na mwingine na mwingine, na the more unakuwa na hawa customers wengi hivyo, the more you become now big. Hauwezi siku yako haiwezi isha bila pesa. Unaweza kuwa umekaa hivi unashtukia tu mtu anataka, kuna mtu anamtuma hapo hivyo mtengenezee kitu fulani. Sasa iwapo ulimhudumia vizuri inakuwa sawa. So customer akiwa happy atalipa pesa. Akilipa pesa, mwisho wa siku utakuwa na pesa ya kulipa staff wako. Utakuwa na pesa, employee atakuwa happy mwisho wa siku kwa sababu atakuwa na payment. Lakini customer asipokuwa happy, which ita affect, hatalipa pesa nzuri ama hataambia mwingine, at the end of the day mtajipata hamuko na pesa. So customer akikuwa happy, baadaye staff atakuwa happy. Customer akiwa na happy, baadaye employee atakuwa na happy. So customer first na mambo yatakuwa sawa sawa. Weka mteja mbele, at the center of everything. Unapomshughulikia, bwana ni aje ha? Mkiwa mna argue kutokana na bei, of course msiingie into confrontation. Unajaribu ku avoid hivyo kwamba ukiwa na anything, lugha tu unakuwa na courtesy, lugha ya heshima. Hapa mko juu nini, wewe unataka tufanyie pesa ngapi? Hapa hapana, ongeza hii, nipe hii, hapo fulani nikikusha hii iko sawa. Okay, sawa sawa. So mnakuwa mmereach kile ambacho wanaita consensus. Yani okay, ulikuwa umecharge hii na yeye ana nini hivi, ama kitu fulani unamfanyia photocopy haijatokea vizuri, wacha nikufanyie nyingine, si kwamba aanze kuongea. So kama hajaridhika, so una take up, wewe una take responsibility, kwa sababu huyo mteja ukikuwa na hiyo hulka inajengeka, ile culture inajengeka hapo hivyo. Of course watu watatoka hapo hivyo wanajua watu fulani hapo hivyo, especially watu ambao wamekwenda na umri, wanajua tu hapo hivyo watu wana serving vizuri, umeona. Sasa customer awekwe at the center of everything, customer awe happy. So staff wako, kile ambacho tulikuwa tunazungumzia kuhusu software, staff wako, employees wako wakiwa knowledgeable on how to deal with customers, customer service. Wewe umeona tu saa ingine hata ukipiga simu kwa mfano Safaricom au nini, wanakuongelesha vizuri mteja, yani in a polite way. Hivyo ndivyo inahitajika hata hapa hivi, customer waongeleshwe in a polite way, uoneshe courtesy katika everything. Sasa kukiwa na any confrontation najaribu ku avoid na mambo inakuwa sawa sawa. Mteja ni mfalme, client akiwa happy mambo yatakuwa sawa sawa. Na staff wako, kuna kitu inaitwa, kuna msemo katika Kichinese kwamba if don't have a good smile don't open a shop, kwamba kama hauna smile nzuri usifungue duka. Ukikuwa na shughuli shida zako, umekuwa na bad day ama uko na mood zako nzuri, hiyo weka kando. Ukija pale ongelesha customer vizuri, smile to them, talk to them in a good manner. Ukisha ili kwamba akiona umechangamka, kuna mtu anataka kuja hapo hivyo, nataka unifanyie photocopy na mtu amefura nini, of course hapo atashangaa ni aje. So hata ukiwa na mastress zako utajipata service ambayo unapeana sio nzuri, na unataka customer akiwa hapa ame guarantee satisfaction. So weka be mtu mchangamfu, mtu ambaye uko na enthusiasm, mtu ambaye uko positive katika unapodeal na kazi zako, si kwamba umenuna kila wakati na nini. So una strive katika kufanya hivyo. So ukikuwa ume acquire everything, so hapo tunakuwa tumekamilisha hiyo point hivyo. Kuna some of course requirements, regulatory requirements ambazo inabidi uwe nazo. Regulatory yani of course kuna yani hizi ni requirements For you to operate a business. Anyway, kwa mfano tunapozungumzia kuhusu cyber, of course tunahitaji hapo business permit. So one is business permit. Business permit hiyo inakuwa na kwa mfano county government. Nyingine perhaps ni gani? Nyingine kuna watu wengine wanaanga watu wa copyright wanasumbua sumbua hapa na kule. Kama kwa mfano hivi you have a TV, of course you are playing music pale nini, unataka vitu kama hizo. So which business permits na vary saa hizi. Kwa mfano in our county government of Bungoma inakwenda almost 10,000 plus, kwenda katika hii ingine ni kama sijui 3000 copyright na zingine ambazo zatokezea inakuwa hivyo. So ni biashara ambayo you can make. Overview yake sasa nikipeana overview, cyber cafe business, any person can enter it so long as kama uko skilled, hardware materials uko nazo, hardware, software, umejipanga kisawasawa, uko positive, arrange office yake sawasawa, changamka, weka customer katikati ya everything, eh? Alafu uwe mchangamfu, uwe aggressive, of course customer utakuwa nao na unaweza ingiza hela kabisa kabisa. Personally nilikuwa nimesomea journalism. It's only that right now nilipata experience moja mbili tatu katika media house kwa matters journalism, lakini na pia background yangu of course from the police. So hizi vitu of course na tuweka katika hali nzuri sana, but I didn't know one time kwamba nitaingia in such kind of business, lakini tunapoona opportunity iko pale, ingia pale, chapa kazi, make money. Na so opportunities ziko kibao. Kwa mfano saa hizi tumeingia katika upande wa digital space, yani mambo ya YouTube, mambo ya social media, everything hizi pia ni opportunities ambazo kama mtu wa cyber, mtu anakuja, unajua mtu anapokuja katika cyber cafe anajua kwamba hapo ndio center. Of course you know everything. Simu yangu imefanyika, nataka pa. Nataka sijui mambo fulani, sijui application fulani, anajua nyinyi hamwezi shindwa because kati ya watu wote anajua kwamba enda kwa, anakuwa referred kwamba enda kwa cyber. So wewe ukiongeza your knowledge reservoir ability, of course pia utaweza kuwafikia watu wengi sana, na ukishakuwa na large customer base, that means na tuna convert hao macustomer wengi into pesa. Hii imekuwa ni masterclass on how to run a successful cyber cafe business in Kenya. Hii ina hizi skills, kwa mfano if I do now one, if I get kwa mfano space, kikubwa zaidi ni kupata location. Ushakuwa na hizi skills na nini na upate location, be it Nairobi or everything same fulani. Changamkia fursa. Mimi naweza changamkia fursa na naweza ni handle, hakuna kitu kitanishinda pale na kuwa steady. So among the, kuna kitu inaitwa SWOT analysis. Unapoandika mambo ya business plan, SWOT analysis, strength, weakness, opportunity and threats. Unafanya SWOT analysis yako wewe mwenyewe, strength zako ziko upande gani? Kwa mfano katika area yetu tu, uje uko na mashine za kisawasawa, zinashindaje makompetita wako? Labda kompyuta wako ako na mashine kidogo tu hapo, unafanya analysis ya pale. So hapa nikipata mashine, kwa mfano sisi tuko na mashine ambayo inafanya duplex. So mtu customer akija page, badala ya kuweka hivi, kwa sababu kama ni ID ama sema iko na page mbili, ndio niweke photocopy huku na nibadilishe huku, niko na mashine ambayo inaweza fanya duplex, ilikuwa naweza scan almost 50 pages na ni click tu hapo, niendelee na shughuli zangu zingine yenyewe iki. So unaangalia pia strength yako, upande wako, how knowledgeable you are. Ukiwa uko knowledgeable more than competitors, of course means much more money. So analyze your strengths zako as compared to your competitors. Angalia weakness zako, how now you hizo weakness zako ambazo kama kwa mfano weakness yako iko hivi na hivi na hivi, how can you now ijaza hilo? Yes, so if you are doing the SWOT analysis, upande wa opportunities ziko nyingi na nyingi zinazidi kujitokeza. So wewe ni kuwa tuna open mind, kuwa ready kusoma na ku grasp, ku take up any challenge ambayo inajitokeza. Kwamba mtu amekuja kutafuta service fulani ambayo wewe hujai ipata, hujai fanya, usiogope. Just take up the challenge. Just ambia relax kidogo, enda hata online ukisearch tu Google how to do this kitu fulani fulani, itakwambia. Kama hujawahi apply kwa mfano Teams account na mambo kama hayo, ukienda pale tu online itakupatia procedure, so try it out.
Hizi vitu wataalam ambao wamemove maneno iwe ni government services to the digital platform to ziwe zinafanywa kidigital, wamezifanya ina maana that iwe rahisi. So wewe ambaye uko katika biashara hii unafaa ukuwe na open mind kutake up hii challenge. Mtu anapokuja usiache pesa ikupite, hapana. Na pia unaweza outsource service kama kitu fulani unaweza fanya, unaweza pigia ukuwa na network, because wanasema your network is equals your net worth. Ukiwa na mtu fulani ambaye amefanya kitu fulani, ukiwa na marafiki na sehemu fulani, unaweza mvutia simu, bwana ni aje, kuna service fulani utanicharge ni umewahi fanya, ndio unaweza charge shilingi ngapi hivi na hivi, okay, mimi nakuletea kazi, nakupatia hiyo kazi, haya utanipa kiwango hichi na hichi na hichi. Kwa hivyo unaweza fanya kazi ya ubroker, unaweza fanya kazi ya bureau services, unaweza fanya so cyber cafe business ni area ambayo ukifungua akili na ufanye mambo mengi you can get a lot of money, especially kwa watu ambao wametoka toka college, university na nini. Hizi ni fursa ambazo nafaa tuzichangamkie na tuzifanye. Kuna vitu vingi tunazungumzia kuhusu ajira digital, vitu ambazo unaweza fanya, unaweza fanya ofisi yako iwe ni center ya watu wanakuja kuna watu wako na accounts, kuna besi zangu wanafanyia shughuli kwa ofisi yangu pale, wako na account za writing, wanatumia kazi kutoka ng'ambo, wanalipwa in form of dollars, well, they make a lot of money. So opportunities ziko nyingi sana, ni sisi tu kuzichangamkia. Kwa mfano tumeingia katika upande wa content creation. Content is paying right now on YouTube, wapi wapi. Sisi pia kama Mwambu TV tumeingia pale. Ukiingia pale huko kufungua tu watu ma YouTube account na how to kumanage ma YouTube account zao, kwa upload and everything, ni opportunity ambayo tukizichangamkia, dunia iko na nafasi ya kila mtu. Kila mtu ako na nafasi ya kupata ugali. Kwa hivyo nafasi zipo, tuziogope. Threats ambazo zinaweza jitokeza kwa hii kazi, kuna wizi of course. Unapofanya kazi kwa sehemu kama watu wanaibiwa ma laptop, wanaibiwa vitu fulani fulani, so lazima ukuwe careful. Unakuwa suspicious on every person. Customer ambaye anakuja hapo, kuna wengine wamejifanya marafiki, wanakaa hapa hivyo wanakusweet talk. Unaweza kaa hapa na browse siku nzima, anapanga jinsi ambavyo atakuamsha, unasikia laptop imeenda. Kwa hivyo ni kukua tu suspicious, kukua wary of every person. Mtu unamkazia, unakuwa keen. Any stranger ambaye anakuja pale asijaribu kukusweet talk na kukuongelesha vizuri, ukiingia tu hivi mazee anakuamsha. Kuna so threats ambazo zinajitokeza zingine apart from hizi, okay, kazi sometimes inaendana na season, lakini hizi ni services ambazo mara kwa mara zinahitajika. Every now and then watu wanatakana wa submit kitu fulani, so ni vitu ambazo tukizichangamkia na tuku open, tukifungua mitaro nyingi, streams nyingi za service ambazo tunapeana. Kama service imekuwa chini upande wa sehemu hii wa photocopy, kuna wale ambao wanataka mambo hii na hii na hii na hii. Kwa hivyo tuzichangamkie hizi fursa ili kwamba mambo yawe sawa. Hii imekuwa ni master class from the master himself, Mwambu, ambaye tunafanya hizi shughuli za cyber, tumeingia na tuko vizuri. Nikasema ni share knowledge and experience. Unajua, unaposhare hakuna cha kupungukiwa. Unapopeana nafasi kwa wengine, unaposhare knowledge na wengine, kuna wewe, sisi tumepita barabara hii, tuliingia tu hatujui mbele ukoje, tukajaribu kufungua njia na nini na nini. Kuna wengine ambao, so ukisoma hapa hivi kuna kitu, ukiwatch hii stuff kuna vitu ambacho utaweza kupata. Ingia katika business to compete, biashara de biashara si uganga, na mambo yanakuwa sawa, we make money na siku inakuwa sawa. So bye, thank you so much kwa wale ambao hawaja subscribe, kumbuka kuweza kusubscribe kwa Mwambu TV, like, comment and share. Tunaendelea mbele kwa fujo. Peace.